Baraka George Mnadi ni mkazi wa Moshi, wilaya ya Hai, kijiji cha Bomang'ombe, lakini nilikuwa nafanya kazi mjini. Bahati mbaya nilikuwa ni dereva wa magari, nikahusika kufanya wizi wa gari la mafuta na kutafuta dalali. Hicho kilinipelekea kufungwa miaka 8 gerezani. Hivyo leo tumepata msamaha huu kwa Mheshimiwa Rais. Tunaahidi kwenda uraiani kuwa watu wema, ambao tutahasa jamii kutokuepukana na makundi ya vijana na kufanya kazi kama tulioguswa na msamaha huu wa gereza Songwe. Hapa tuna wafungwa aina mbalimbali. Kuna Waethiopia, wengine wanatoka Mwanza, Mbeya, Manyara. Hivyo basi tunamwahidi Mheshimiwa Rais tunakwenda uraiani na kuwa wanajamii wema, kutokurudia makosa.
Makosa yangu tuliua mwizi. Nimetumikia miaka 3 na miezi 6 gerezani. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa maono Mheshimiwa Magufuli kwa kutuona wafungwa jinsi tunavyoteseka gerezani pamoja na shamba. Hata vile vile wale ndugu zangu ambao walikuwa na kesi za kubaka ambao wametumikia miaka 19 amewaona mwaka mzima ameweza kuwatolea. Tunashukuru. Sina mengi sana ya kuongea. Namshukuru mkuu wa gereza, namshukuru RPO jinsi walivyotulea hapa gerezani. Baada ya kutolewa uraiani naenda kufanya biashara zangu. Lazima nitulie kwanza, siwezi nikakurupuka kutaja kwamba nifanye nini kwanza. Lazima nifike nyumbani nikutane na ndugu afu nitulie kwanza ndio nianze biashara zangu.
Naitwa Safari Isaki Siwingwa, nimetokea Msangano, wilaya ya Mbozi na Songwe. Nilikuja huku Mbeya kutafuta maisha, nikakaa miezi, nikapata kazi CSM maduka 7, nikawa nauza duka kwa Veronica. Baada ya hapo alisafiri kwa muda wa wiki 2, nikamdai mshahara wangu, alivyorudi akaniambia nimemuibia hela 150,000. Baada ya hapo tukashindana naye, akanipeleka hadi mahakamani. Mahakamani akawa amebadilisha ile kesi kwamba nimeiba 400,000, ndo nikapandishwa huku kwa kuwa yani uwezo wangu na ndugu zangu maisha ni magumu, akashindwa kuilipa ile 400,000. Nilikuwa rumande, nikafungwa miezi 13. Nilifungwa mwezi wa 10 tarehe 11. Kwa kweli kwa miezi niliyokaa hii miwili nimejifunza mengi. Nawaambia yani kabisa wanaotoka huko kijijini, vijiji vingine hata kama sio kijiji chetu, wakija huku yani kwa kweli kufanya kazi kwa mtu ni sehemu mbaya sana. Mtu anaweza kakulimbikizia kitu ukashindwa yani jinsi ya kukitatua kufatana na mazingira ya kwako au mazingira ya kwenu. Kwa kweli nilivyokuja huku gereza Rwanda nimekaa kwa muda mrefu, nimejifunza mengi mengi sana. Yani na sasa nimetoka kwa msamaha wa Rais. Yani katika wanawake 29 nimeangaliwa mimi na mwenzangu tu, na wengi wamekaa sana, lakini mimi kwa neema ya Mwenyezi Mungu na kufatana na kosa langu nimetoka. Sasa hivi naenda nyumbani moja kwa moja, siwezi tena nikatafuta kazi maeneo pengine. Na waambieni ambao wako manyumbani wasije wakafanya kosa, maana mazingira ya rumande ni magumu sana.
Mimi niliingia jela mwaka 2000 kwa kosa la kubaka. Mimi nilikuwa mwalimu wa shule ya msingi, nilikuwa nikifundisha shule ya msingi Kipanga, ndo nikatuhumiwa kwa kosa la kubaka mnamo mwaka 2000. Nikafungwa gerezani mnamo mwaka huo huo wa 2000. Mpaka sasa nimekaa jela miaka 19 na miezi 8. Nilikuwa na miaka 43 na saa hizi na miaka 63. Kwa kweli nimejifunza mambo makubwa sana gerezani. Kwanza moja, nimepoteza ajira. Mbili, nimekosa uhuru wa kuwa pamoja na familia yangu. Na tatu, kikubwa sana sana, sijui niseme nini, nitumie lugha gani? Nitumie lugha gani? Ni kwamba muda niliokaa gerezani nimepoteza kitu kikubwa sana, maendeleo. Mimi sasa hivi nikirudi nyumbani nitakwenda kuwa mjasiriamali, kitu ambacho nimebuni.
Nitaenda kufungua bustani kwa sababu nina bustani zangu kubwa. Niliacha mashamba makubwa pamoja na bustani. Nitaenda kujishughulisha na kilimo. Kuhusu msamaha wa rais, kwanza napenda nimshukuru sana na sana Rais Pombe John Magufuli kwa kutukumbuka sisi wafungwa wa vifungo virefu. Kwa sababu mimi tangia nimefungwa 2000, misamaha iliyokuwa inatolewa ilikuwa ni inatolewa misamaha ya wafungwa wale wa vifungo vidogo tu, wawezi, wambuzi, kuvunja na kuiba, mambo ya uzurulaji basi. Lakini kwa kipindi hiki msamaha aliotoa rais ametoa kali, kwa sababu imetugusa hata sisi wafungwa wa miaka mingi, mimi mwenyewe nikiwemo pamoja na wenzangu, tumefaidi kiasi kikubwa sana, na tunamshukuru sana rais pamoja na jopo lake zima la uongozi.